Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Hakika ule wakati uliokuwa unaosubiria kwa hamu sasa umetimu, na ni wakati wa kipindi Aushi, kipindi cha Zumari, ambapo kwa leo Zumari la pulizwa hapa katika kata ya Kunduchi, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, katika eneo la Ununio ndipo tulipo, ambapo kwa leo tunakutana na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, hali kadhalika mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Na nchi yetu Tanzania
Alihudumu pia kama mkuu wa mkoa wa Kagera, lakini aliwahi kuipata nafasi ya kuwa waziri mwenye dhima ya kusimamia kilimo hapa nchini na baadaye akawa waziri katika Wizara ya Kazi na Vijana. Amefanya mengi katika nchi yetu. Je, ni nani huyo? Mimi jina langu ni Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Barabara mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule ambaye ametuleta hapa katika kata ya Kunduchi katika wilaya ya Kinondoni, eneo hili la Ununio, si mwingine bali ni Paul Peter Kimiti. Naam, mzee wangu, furaha kubwa sana kukutana nawe katika siku ya leo kwa mara nyingine.
Ewala asante. Shukran. Ewala asante. Shukran. Ewala asante. Karibuni kaza.
Asante sana.
Ndio.
Ndio. Kwanza kabisa kwenye kipindi chetu kilichopita kile, miaka miwili kama sio mitatu, wako wadau wakasema, bwana, hapana, mimi namfahamu Paul Peter Kimiti ni daktari yule, mwalimu ametufundisha katika nyanja mbalimbali. Sasa nisije nafanya makosa, pengine tuambie bwana, huyu Paul Peter Kimiti ni dokta?
Hapana, hapana, ni si dokta, lakini wengi walikuwa wananiita dokta kwa sababu walidhani kwa kuwa nimekuwa kiongozi wa miaka mingi, nimekuwa katika vyuo mbalimbali, tena mkuu wa vyuo vya kilimo na nini.
Ndio.
Sasa walidhani ya kwamba labda nina udaktari, lakini hapana, mimi nilimaliza daktari. Ni chuo changu cha mwisho nilikwenda Uholanzi, nikatoka Uholanzi nikaenda Marekani, California University, nikapata degree ya pili ya masters.
Naam. Aha. Ndio.
Basi ila walitaka niitwe dokta.
Okay.
Nadhani walikuwa na nia nzuri tu, baada ya kuona mtu mwenye experience kubwa kama hiyo, kwa nini asiitwe dokta?
Okay.
Ila wengine basi wanipe hata cheo cha dokta cha heshima.
Cha heshima.
Cha heshima inawezekana, nikaanzia hapo.
Okay. Mungu mwema sana, iko siku yawezekana kabisa kikaja hiki cheo cha udaktari.
Wala asante, shukran. Sawa.
Wengine walifikisha salamu zao wakasema, mzee wetu atuambie mlo wake ni upi? Mbona yule ambaye tulikuwa tukimwona katika viwanja hivyo vya uongozi na siasa kipindi hicho ndio yule yule ambaye tunamuona leo? Siri ni nini?
Hakuna siri yoyote, ni jinsi unavyoishi. Unajua watu mwingine watu wanasahau, unaishi kwa matatizo kwa ajili ya tabia yako.
Rudia kidogo.
Tabia kwa matatizo ya tabia yako.
Unaishi kwa matatizo kwa ajili ya tabia yako.
Hiyo mara nyingi inaumiza watu wengi sana. Unajua we binadamu, unajua we ni sehemu ya wenzako. Ishi nao vizuri, usijione kwa ajili una cheo ukajibadilisha ukaanza kupandisha mabega, usiku siku utakuja umie. Sasa si tulifundishwa na wazazi wetu ya kwamba binadamu wote wanastahili heshima. Waheshimu binadamu wenzako, watakuheshimu, na wanapokuheshimu wanakuongezea maisha.
Naam. Ndio.
Utaishi kwa raha, mstarehe. Ishi vizuri na familia yako na majirani zako, utaona hakuna dawa. Mtu asiende, utakwenda hospitali utapoteza muda wako bure.
Ndio.
Heshima itatokana na wenzako unaoishi nao, unavyoheshimiana nao, unavyoishi. Wengine wanasema au angalia tabia, yani fanya mazoezi. Unaweza kufanya mazoezi, lakini kuna kitu kinakuumiza humu ndani.
Ndio. Au unaweza ukafanya mazoezi ukawa na tabia mbaya.
Bado utakuwa unasononeka kabisa kabisa.
Bado ni kazi bure.
Tunakufa kwa sababu ya tabia.
Okay.
Tunakufa mara nyingi kwa ajili ya tabia mbaya. Wenzako wanakuchukia, na kila unapopita wanasema huyu nani huyo? Lakini kila mmoja unapopita, mzee shikamoo, hivi na hivi. Siku zinaongezeka, zitaongezeka bwa mdogo, ni tabia.
Hakika.
Nawaambia Watanzania wenzangu, hakuna siri ya maendeleo ya umri wa mtu, ni tabia ya mtu kabisa.
Okay.
Utaishi vizuri. So mimi nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenifanya kwa kweli niendelee katika afya yangu ile ile.
Sawa sawa kabisa.
Na namshukuru kwa sababu ukiangalia watu mpaka unashangaa, sina pressure, sina kisukari, sina nini.
Okay.
Ila kakitambi kameongezeka kidogo. Kameongezeka kidogo.
Kwani ulienda Uingereza hivi karibuni?
Kamefurahi. Nimetoka juzi juzi hapo.
Nilikuwa sawa, nilikwenda juzi juzi bwa mdogo.
Utatuhadithia. Inawezekana basi mafuta ya Uingereza yamemfanya Mheshimiwa Paul kikaongezeka kitambi hapa.
Naongezeka kitabu. Sawa.
Naam, nikujuze tu mtazamaji wa kipindi cha Zumari, tunapozungumza na mzee Paul Peter Kimiti, ufahamu ya kwamba yeye ndiye muasisi wa kipindi hiki cha Zumari, kwa maana ya kwamba episodi ya kwanza kabisa, yani kipindi cha kwanza kabisa cha Zumari, siku Zumari linaanza, yeye ndio alikuwa alilifungua kwa kuwa kipindi cha kwanza. Kwa hivyo ana maua yake ya kutosha kabisa katika kipindi hiki cha Zumari. Leo hii ikiwa tunauanza mwaka kwa kipindi hiki, kwa kweli jambo kubwa sana na la furaha. Tupe mrejesho baada ya kipindi chako, unatupa tathmini zipi? Uliyapata yapi na unaizungumziaje Zumari kwa ujumla?
Zumari kwanza, mlipokuja mara ya kwanza sikutegemea kama itakuwa ni kipindi kina mvuto wa watu wengi sana. Manake watu walianza kunipigia simu. Oh, Zumari imeanza lini hivi na hivi, na nikasema hata mimi nashangaa. Wamekuja kunivamia hao vijana. Tukaanza kuzungumza, lakini nikaona kinaendelea.
Ndio.
Naanza kuwakumbuka hata wenzangu ambao niko siwaoni.
Ndio.
Nikashukuru, nasema hii kipindi kitarudisha angalau watu waanze kujua viongozi wa zamani wa kina nani.
Ni kweli.
Na itasaidia angalau kila kiongozi aeleze mafanikio aliyopata, matatizo aliyokuwa nayo, ili iwe ni somo si kwa ajili ya watu wachache tu, lakini Watanzania wajue kitu gani kinafanyika.
Naam. Asante.
Sasa mimi nasema Zumari iendelee, lakini kashangaa tangu mwaka juzi mlipo hamjanirudia tena ya kwamba nyinyi watu mnangoja mpaka nife. Nyinyi watu wabaya. Kwa nini hamji tena? Mzee Kimiti tunaendeleaje?
Tumerudi tena mzee Kimiti.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni vizuri Watanzania pia wangependa kujua au wazee wetu wako wapi.
Naam. Ndio. Okay.
Ukikaa kimya ndio haya yanatokea kwa makamu, hatujua makamu yuko wapi hivi na hivi, sio vizuri.
Ndio.
Inafikia mahali fulani viongozi lazima wajulikane wako wapi, wanafanya nini. Hata kama afya yako si nzuri unamficha nani? Ni vizuri ukionekana una afya yako si nzuri watakuombea wenzako kabisa.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana mwa mnapita jamani, mnatusahau wakati mwingine nyinyi watoto. Lakini namshukuru baba.
Tumelichukua hilo, hakika tumelichukua hilo. Nikukumbushe tu Paul Peter Kimiti aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, hali kadhalika Kagera pamoja na kule Mbeya, lakini alihudumu pia katika nafasi ya waziri wa kilimo na aliaminiwa pia kuiongoza Wizara ya Kazi na Vijana. Karibu tuendelee na kipindi hiki. Na kwa kuanza, kwa yule ambaye ndio kwanza leo anakutana na mzee Paul Peter Kimiti, angetamani kufahamu japo kwa ufupi tu, kama si kwa uchache, historia yako. Paul Kimiti ni nani, kwa maana amezaliwa wapi?
Ni kweli mimi kwa jina naitwa Paul Peter Kimiti. Original jina langu hasa wazee walinipa jina la Kitumba.
Naam. Kitumba
Nilipozaliwa tu nilipewa jina la Kitumba.
likiwa na maana,
Kitumba maana yake jalala.
kwa nini umeitwa Jalala?
Niitwa Jalala kwa sababu katika familia yetu mama aliniambia, mwanangu, mlizaliwa katika familia yetu ilikuwa 13. 13 ndio tulizaliwa.
Naam.
Lakini mpaka na wakati nakuwa tulikuwa tumebakia watu 6 tu. Wote walikufa wakiwa bado wadogo. Na mimi nilipozaliwa hakutegemea na mimi kama ningeishi. Wakasema hiki ni kitumba, mnapoteza muda wenu. Mama akasema sikubali, nitaangalia afya yake. Kumbe ugonjwa zamani kulikuwa ugonjwa unaitwa surua, ulikuwa unaua watu wengi sana. Ugonjwa wa surua ulimaliza ndugu zangu wengi sana.
Ndio.
Tumemalizika wote. Na mwaka jana nimemzika dadangu ambaye ndio tulikuwa tumebaki wawili tu katika familia yetu.
Okay, pole sana, pole sana.
Sasa kitumba manake jalala. Na uwezi kuelewa kwa sababu kati ya watu wote 13 nimebaki peke yangu katika familia.
Yako.
Nikasema ili jalala walilosema, kumbe ndio jalala limekuja kuacha jina la Kimiti lijulikane, ambao mimi ndio walikuwa wamekata tamaa nisingeweza kuishi. Lakini waendelea kuniombea usiku na mchana mpaka ndio nimebaki peke yangu katika familia.
Okay.
You can't believe it. Lakini ndio maisha yenyewe. Sasa nimezaliwa 1940, nikasoma kule kule Sumbawanga Primary School, nikaendelea mpaka Mzumbe Sekondari.
Mungu mwema. Morogoro.
Baada ya Mzumbe Sekondari nikaomba niingie Wizara ya Kilimo, lakini zamani ilikuwa huwezi kwenda chuoni mpaka wakufundishe kazini miaka miwili. Unakwenda kijijini kwenda miaka miwili. Nilianza na Kahama, alafu nikaenda Kasulu.
Ndio.
Nilipomaliza mwaka 59, wakasema sasa umequalify, Umequalify, wakaniajiri sasa Wizara ya Kilimo 1959, bado kijana mdogo tu sana,
Bado kijana mdogo kwa kweli. Unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi hapo?
19, maana yake 19.
19. Okay.
Basi bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nikachaguliwa kwenda sasa kwenye kozi Tengeru. Tengeru nimekwenda Tengeru miaka miwili.
Ndio.
Na nikiwa Tengeru wenzangu walinipenda sana. Walinifanya ndio chairman wa Students Union. Sasa kwa taarifa yako, Baba wa Taifa mwaka 61 alianza kuangalia maeneo ambayo kwa kweli aende kuomba scholarship nchi mbalimbali.
Ndio. Naam.
Na akaamua kabisa maeneo ambayo nadhani ni muhimu kwa Tanzania watu wapate scholarship. Alianza mambo ya kilimo. Tupeleke vijana wengi sana wakasome kilimo.
Wakasome kilimo nje ya nchi.
Wengine madaktari. Si ndio hayo maradhi hayo magonjwa aliyokuwa anazungumza yale.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri mimi 62 nikateuliwa. Mara tu baada ya uhuru nikateuliwa kwenda Holland.
Sawa sawa.
Kwenda kusoma. Nimesoma Holland miaka hii mitatu. Nimekaa kule. Nashukuru Mwenyezi Mungu nifaulu vizuri sana.
Okay, hongera sana.
Na nilipokuwa huko Holland ndio pale kipindi ulisikia nimetunga na record. Unakumbuka katika zumari yako ya kwanza ile nilikupigia ule wimbo.
Ya kwanza hakika. Naam, na leo utatuimbia ule wimbo tena.
Lakini
Bila ule wimbo zumari halijawa.
lazima ujifunze kidogo, nitakufundisha kidogo namna ya kuimba, tuimbe wote pamoja.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa nikafanya hiyo kazi, lakini porudi tu kwa taarifa yako sikufichi, nikaambiwa nakwenda Ukiruguru kufundisha. Nikawa mwalimu wa kufundisha. Ukiruguru iko Mwanza, ni chuo cha kilimo.
Niko Mwanza.
Ndio nimekutana wenzangu kule, maprofesa wanafundisha na nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tulifundisha vizuri, lakini sikukaa sana.
Okay.
Baada kama miaka miwili mitatu, baba wa taifa akaamua ya kwamba huyu Paul Kimiti naona na mambo ya siasa siasa. Labda alikuwa anakumbuka kipindi kile tulichokuwa tumetoa dola 20,000 kutoka na rekodi zangu ambazo nilikuwa naziuza kule.
Ndio. Aha. Naam.
Nasoma lakini napiga na muziki. Unajua lazima utumie akili ya kuzaliwa. Sasa nikapata hela nyingi, ndio nikamwambia baba, na kuomba uchukue shilingi dola 20,000 zikasaidie na wengine waje wasome.
Okay. Dola 20,000. Ngoja kwanza, Mzee Kimiti.
Ndio.
Dola 20,000 si fedha ndogo, ukizingatia wewe ni mwanafunzi umekwenda kwenye nchi ya watu kusoma, lakini unapata fedha, unampa mwalimu fedha zile zikalete maendeleo nchini kwetu.
Sawa. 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 Ndio. Sawa. Sawa.
Ulikuwa ni moyo wa namna gani pengine?
Hata mimi ilifikia mahali fulani nikaanza kujiuliza, huu kama ni mapenzi kwa nchi yako, basi nimevunja rekodi. Kwa sababu nilikuwa bado mwanafunzi na na hamu kupata hela. Na kipindi we ningeweza kujenga hata gorofa kweli kwa hela kipindi hicho ningeweza kujenga hata gorofa hapo Dar es Salaam.
Na kipindi hicho dola 20,000 sio fedha ndogo. Ndio.
Lakini nikasema hivi, kwanza wamenileta Watanzania, sikulipa hata senti 5. Kwanza Ulaya ningeiona wapi? Serikali imenileta huku, inanilipia school fees, inanilipia kila kitu. Na kipindi hicho sina commitment, sijaoa, niko peke yangu bado single.
Okay.
Na mzee wangu alikuwa na kazi yake kule, hana shida. Kazi hizi hela zote nazipeleka wapi?
Ndio.
Mawazo hayo. Kwa nini nisitumie fedha hizi ziende nyumbani zikasaidia watoto wengine waje wasome huko? Basi baba wa taifa alishangaa sana mwalimu. Na siku ile ulipokuja nikuonyesha picha na rekodi yenyewe hiyo.
Ndio.
Na nashukuru kwa sababu kampuni ya Philips Company ile kubwa sana ile ilinisaidia kuleta sasa wataalamu wa kuandika vizuri muziki wangu.
Naam.
Hivyo kwa muziki mpaka ukapendwa na Ulaya. Tulitengeneza rekodi nyingi sana. Na ndio kipindi hicho namshukuru Mwenyezi Mungu hata TBC wakaanza kutangaza wimbo. Santuri zilikuja mpaka huko.
Ndio.
Sasa nikaona kwamba kazi mojawapo nimefanya kwa baba taifa ni hiyo. Ndio maana niliporudi baba alikuwa bado anafikiria huyu mtu moyo wake ni wa kitanu tano hivi.
Sawa sawa.
Anapenda nchi yake vizuri, afadhali aje makao makuu afundishe wengine namna ya kupenda, namna ya uzalendo.
Ndio. Sawa sawa. Naam.
Basi nikarudi, lakini utashangaa, pamoja na kurudi, pamoja na kutoa hela zote hizo, nilikuwa na gari zangu hizi tatu nilinunua kule Holland.
Naam. Ndio.
Nilipotaka kuzirudisha hapa, alinikatalia mwalimu,
Usije nazo.
uruhusiwi mpaka upate kibali maalum. Na kwa sababu gani? Sijui. Nikasema baba, pamoja na kufanya yote hayo, hizi gari, anasema ukitaka ziuze uje ununue gari hapa.
Yote. Aha.
Sijui alikuwa anaogopa labda kuingiza mitumba au ni nini, Alikuwa na sababu zake.
Sawa sawa.
Basi niliporudi hapa Kule kule Ukiriguru nikanunua gari. Tena ilikuwa inaitwa Cortina GT. Kwa shilingi 19,000 tu. 19,000.
Umenunua gari.
Gari tena mpya. Sio used.
Sawa sawa.
Hiyo mwaka 65.
Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yakaenda vizuri. Sasa nikaendelea kufundisha aka makao makuu, wakanielekeza kazi za kufanya. Aliponihamisha kuja makao makuu ya tano, wakati huo nikawa mwalimu wa siasa, lakini nikawa mtangazaji wa vipindi vya chama. Na kipindi hicho sikufichi bwa mdogo, sikuenda kozi yoyote ya kujifunza siasa.
Sawa sawa.
Hata baba wa taifa nimwambie, baba, mimi nijifunza mambo ya kilimo, lakini unaingia mambo ya siasa hivi, anasema soma vitabu vyangu vitakusaidia.
Mimi sio siasa.
Soma vitabu vyangu utaona mwelekeo uko wapi.
Naam.
Na kwa sababu najua background yako, unapenda sana kusoma soma, soma utafanikiwa.
Kwa kipindi hicho vitabu ambavyo hivyo alivyokuwa anasema soma vitabu vyangu vilikuwa ni vitabu gani kwa majina?
Moja kwa mfano, Tano na Raia, Tujisaishe, alafu na vitabu vya Uhuru na Kazi, ni vitabu vyake vyote hivyo.
Okay. Okay.
Alikuwa anaviweka makusudi mazima kuelezea falsafa zake baba wa taifa, lakini mwelekeo wa nchi ni wapi.
Sawa sawa.
Sasa ukisoma zile unatengeneza na wewe kipindi chako kutokana na maneno hayo.
Sawa sawa.
Nikawa nakwenda kutangaza Radio Tanzania. Nikawa mtangazaji mkuu mzuri sana, vipindi vya siasa mara tatu kwa wiki. Ndio kipindi hicho ndio tukakutana na Mheshimiwa Philip Mangula ambaye alikuwa katibu mkuu, nakumbuka eh?
Vizuri sana. Ndio.
Yeye alikuwa ndio anatangaza kipindi kinaitwa Fimbo ya Mnyonge akiwa Kivukoni.
Sawa sawa.
Fimbo ya Mnyonge. Akiingia patu na kuletea Fimbo ya Mnyonge, unapigwa wimbo, unaanza kumwaga material.
Fimbo ya mnyonge.
We, tulikuwa tuna enjoy siku hizo bwana.
Vipindi hivyo kama Fimbo ya Mnyonge, sisi tulokula chumvi nyingi ndio tunavijua, na utamu wa ladha ya vipindi hivyo sisi ndio tunaojua. Ehe, kina Nasra Najim tabaki kuwa story tu hivi kwa miaka yenu hii ya leo, lakini mnaweza mkavitafuta maktaba mkafaidika navyo kwa ujumla. Tunatamani kujua uteuzi wa kwanza kwenye upande wa ngazi ya mkoa ulikuwa ni mkoa wa Kilimanjaro. Kwa nini Mwalimu alikuteua kwenda kuongoza mkoa wa Kilimanjaro?
Sawa. Kwanza kabla of course, maana ukitaka story yangu ni ndefu sana.
Sawa sawa.
Mwaka 1980 niligombea, baba taifa alisema gombea ubunge. Wakati huo nikiwa mkuu wa chuo cha Nyegezi. 1980 mkuu wa chuo cha Nyegezi.
Ndio.
Nilikuwa ndio nimehama kutoka Ukiriguru wapi niko Nyegezi.
Sawa sawa.
Sasa baada akasema ugombee, akasema sasa nikigombea ubunge sintachi, anasema ubunge wa taifa. Na kipindi kile ubunge wa taifa ni watu wanachaguliwa kutoka kila mkoa, wanapigiwa kura na kamati ya maendeleo ya mkoa, wanachagua majina matatu yanapelekwa bungeni.
Naam. Matatu.
Bungeni wanakwenda kuchagua hili moja
Na kipindi hicho ikumbukwe kwamba ni wakati wa chama kimoja.
kimoja. Sasa kipindi hicho sikufichi, ilikuwa kwa kweli mnafanya kampeni kweli mpaka kila mkoa watoe mtu huyu mmoja, ndio mnaitwa mbunge wa taifa. Unakwenda kuteuliwa bungeni.
Sawa sawa.
Sasa wabunge ndio wanawapigia kura, nani atakuwa mwenzetu hapa kati ya hao waliokuja? Unajieleza pia, unapiga maneno. Na mimi ilikuwa rahisi, maneno huo mdomo ulikuwa unafanya kazi sana siku hizo, sema uzee tu umeingia, lakini enzi ilikuwa nikipiga maneno hapa huyu utalegea tu.
Tuzetu.
Mwalimu wa siasa kama kawaida.
Sawa sawa.
Basi nilipoteuliwa ndio kagombea ubunge. Sasa nataka kujibu swali lako. Sasa baada ya 1980 kuwa nimeteuliwa kama mbunge wa taifa,
Ndio.
miaka miwili baadaye Mwalimu akaniteua kama waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. 82 hiyo. Na kipindi hiyo alikuwepo Mheshimiwa David Cleopa Msuya.
Okay.
Mzee Msuya alikuwa waziri mkuu.
Yeye ndo alikuwa waziri. Naam.
Lakini baadaye akamhamisha akamfanya au waziri wa fedha, na mzee Sokoine ambaye alikuwa kwenye kozi nje ya nchi, aliporudi tu akapewa akawa waziri sasa mkuu, na mimi ndio nikawa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu 1982 ndio tunaanzia huko.
Ndio. Sawa sawa.
Na kipindi hicho bahati nzuri nakumbuka tulikuwa na mawaziri wenzangu Gertrude Mongella ambaye alikuwa anashughulika na utawala za mikoa, Anna Makinda ambaye alikuwa anashughulika na uhujumu uchumi kipindi hicho nakumbuka.
Sawa sawa. Ndio.
Oh, kulikuwa mapambano na mtu mwenyewe Sokoine unamfahamu. Alafu mimi nipewa jukumu la serikali za mitaa na vyama vya ushirika. Mimi ndio wote mawaziri watatu, kila mmoja alikuwa na jukumu lake.
Sawa sawa.
Hivyo kipindi chote hicho kuandaa sheria zote za kurudisha vyama vya ushirika na serikali za mitaa, mimi ndio nilikuwa nahusika.
Nilikuwa kama waziri wa serikali za mitaa kipindi 2002 mpaka 84. Sasa swali uliouliza la 84 ndio inapelekwa Kilimanjaro baada ya marehemu, baada ya Sokoine kufariki.
Ndio. Ndio.
Baba wa taifa akasema hapana, Kimiti, sio vizuri mkabaki, mnapata waziri mkuu mwingine psychologically, lazima ni wasambaze. Lakini mimi alimwacha Gertrude Mongella na Anna kwa muda, lakini mimi akanitoa immediately kwenda Kilimanjaro.
Sawa sawa. Okay.
Na Kilimanjaro akaniagiza, alikuwa na taratibu ya kwamba anapokupa kazi baba wa taifa anakuelekeza
Anapokupa kazi anakuelekeza.
sawa, na kwenda unakwenda kufanya nini huko, anakupa background kama mkoa huko kana hiki na hiki, nataka ukafanya yafuatayo 1 2 3. Na mimi kwa ajili ya mtaalamu wa kilimo ndio akaniambia nenda Kilimanjaro. Wachaga hawajui kulima, wana utaalamu tu, lakini kulima wanalima ovyo ovyo tu. Kama ni mahindi wanaweka matano, manne, hivi na hivi. Nenda kawafundishe kilimo bora, wewe ni mtaalamu. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipokwenda kweli nikasema haya ni maagizo. Uulizi tena, akasema mzee nifanye je, wewe mwenyewe umeshapewa kazi.
Sawa sawa.
Ndio kwa kweli sikuficha bwa mdogo. Mwanzoni waliniona mbaya, lakini hadi kuondoka mpaka sasa mkoa wa Kilimanjaro sikufichi, bado wananikumbuka.
Naam. Na unaonekana kwenye kilimo chao ni miongoni mwa maeneo ambayo wanalima sana, lakini wanapata na tija kubwa kwenye kilimo.
Ndio kilimo cha kule kabisa. Ndiyo chaze. Sana sana wanalima sana na utaalamu kaongezeka.
Sawa sawa.
Na ilifika mahali fulani waliniona mtu mbaya kwa sababu tulikuwa nikikwambia utalima kwa mistari, nikikuta umelima bila mistari, nikwambia natembea na field force, tutangoa mahindi yako yote na tunakupa mbegu, panda upya.
Na ulikuwa kiongozi wa field moja kwa moja shambani, sio ofisini.
Sana sana mimi bwana shamba, sana bwana shamba, nashinda shamba tangu asubuhi. Mkoa ule bahati nzuri una connection ya wilaya ambao unaweza kutembelea kwa siku moja zote. Unaona?
Sawa sawa.
Sasa nikitoa wilaya fulani napita mashambani kuja natoa information, DC kuna problem hapa, DC kuna problem hapa. We mpaka wakasema huyu baba mpaka wakanishtaki, waliwahi kunishtaki kwa mzee Msuya ya kwamba mtuletee mkuu wa mkoa anang'oa mahindi, hii ni laana kubwa hivi na hivi. Nikasema sio laana, na wafundisheni mtakuja kunikumbuka.
Naam.
Wakaanza sasa, ukipita barabara unaona mistari imekaa, mpaka mwalimu alifurahi akasema safi sana sana, na namshukuru.
Okay.
Lakini pia nikasema kilimo nataka kuwaingiza vijana wengi wapende kilimo.
Ndio.
Ndio kipindi hicho nikaanzisha kilimo cha umwagiliaji na nikaleta makubota yale, makubota matrekta yale, na vijana ndio wanapenda hizo.
Okay.
Wote wakaanza kusema kumbe unaweza kurahisisha kilimo kwa kutumia mashine.
Okay.
Vijana wakaingia wengi sana. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mwalimu maagizo anapokupa na yeye mwenyewe akiona maendeleo wanafurahi.
Okay.
Ndio hata wakati mwalimu anang'atuka katika uongozi 1987 85 akamwachia mzee Mwinyi.
Naam. 95, yeah.
Mwinyi within 2 years mwaka 87 kanipa medali kwa utumishi mzuri, kwa kusimamia ilani ya chama vizuri, kwa vitendo.
Sawa sawa. Vizuri sana. Kipindi chako tunaona namna ambavyo vijana walivyokuwa wakikipenda kilimo.
Sawa.
Lakini leo imekuwa ni tofauti, si vijana wote, lakini wengi tunaona tunakimbilia sana mjini kwenye kufanya kazi. Hili lipoje kwa mustakabali wa kilimo ambao ndio uti wa mgongo wa taifa letu?
No, nadhani tatizo likuwa ni maandalizi tu. Unajua vijana wengi wanapokimbilia mijini ni kuogopa kule. Kazi ya kulima sio kazi ndogo.
Ni kweli?
Unakaa tangu umeupinda mgongo tangu asubuhi mpaka jioni, na unaporudi unakula chakula cha wasiwasi tu, ugali na maharage tu na nini, unaona, na asubuhi ndio.
Ndio.
Sasa kila mmoja anaona hii mbona ni bughudha tupu. Lakini kilimo ukiingiza teknolojia, vijana ukiwaingizia teknolojia kidogo wanaipenda. Na ndio maana pale Kilimanjaro tukaanza kuleta Kubota.
Aha.
Yeye anapanda kwenye Kubota tu analima. Kumbe analima ni ile, lakini amepunguza ile shuruba za kusema tangu asubuhi amepinda mgongo.
Ya kupinda mgongo.
Ni teknolojia hiyo.
Okay.
Lakini kipindi hicho pia baba wa taifa alihakikisha ya kwamba kilimo ndio uti wa mgongo. Siasa zote ni kilimo, siasa ni kilimo. Nakumbuka kile kipindi.
Nakumbuka.
Na viongozi wote wa chama walilazimishwa kwenda miezi mitatu kujifunza kilimo. Wenye viti wa wilaya wanakuja kwenye shule wanafundishwa kilimo. Mwalimu ilikuwa serious. Ndio maana uliona kila watu wako very busy.
Ni kweli.
Kilimo cha kufa na kupona. Watu walilima mpaka kwenye viwanja vya mpira.
Hivi kwa nini kiliitwa kilimo cha kufa na kupona?
Ilikuwa ni kwa ajili ya hali ya hewa haikuwa nzuri.
Kukaporomoka sana uzalishaji, uliporomoka vibaya sana. Sasa tukasema jamani, hakuna utani, ili tuondokane na haya, kila mtu sasa ajihusishe na kilimo, ama sivyo tutakuja tufe wote pamoja.
Naam.
Huwezi kuchukua watu wachache ndio wakalimalima, wote.
Okay.
Na tukatoa sheria. Mzee Sokoine mwaka 1982 alitoa sheria na ikapitishwa na bunge ya kwamba kila mtu afanye kazi.
Kazi.
Unaona? Na sheria hizo si wengine tu tuhusika katika kuzitunga. Ukionekana unazubazuba mjini utaipata live, utaipata live. Lakini vijana pia walikuwa sio wengi, Wengi sana walipenda kuishi, wanakuja wachache tu. Unajua baadhi ya mikoa na wilaya zilizokuja kuja utazikumbuka zile.
Naam.
Lakini ile ilikuwa ni mwanzo tu kutaka angalau sasa kila mmoja ajione ya kwamba ni sehemu ya kazi.
Ni Paul Peter Kimiti ambaye tuko naye leo nyumbani kwake hapa akitupitisha katika historia ya maisha yake. Tupate
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Mwalimu.
Abimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Angalau umejifunza kidogo kwa muda huu.
Safi sana Paul Kimiti. Nimejifunza kidogo, sio kidogo, miaka miwili na nusu inasikika kwenye Zumari bwana. Kwa nini sijue?
Bado tunaidunda. Bado inadunda inadunda.
Hakika hakika.
Sawa.
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na wimbo wa Zumari letu ambao basi siku zote umekuwa ukiusikia. Hapa ndipo penye chimbuko lake, ndio chanzo chake. Safi kweli kweli, inapendeza kwa hakika. Kwa wale ambao ndio kwanza wanaungana nasi wakati huu, hiki ni kipindi cha Zumari na tupo katika kata ya Kunduchi, eneo la Ununio, katika wilaya ya Kinondoni hapa Dar es Salaam, na Paul Peter Kimiti ndio mwenyeji wetu kwa leo, tukiendelea kuzungumza mengi kuhusu historia yake. Na Paul Peter Kimiti, tu katika nyakati za kukumbuka kama sio kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu Tanzania. Na ndio maana tukamkumbuka na mwalimu hapa, na nyimbo hii imesadifu kabisa ya Zumari kwa hakika.
Sawa sawa. Sawa. Safi.
Unaizungumziaje miaka 62 na unakumbuka nini kipindi cha enzi zenu? Mlikuwa mnaadhimisha vipi siku hizi za uhuru?
Ni kweli karibuni kulikuwa na utaratibu wa kuadhimisha kwa kila mkoa, lakini pia kitaifa.
Ndio.
Kitaifa ambao rais anakuwepo. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunatumia nafasi kukumbuka nyuma tulipotoka, hapa tulipo na tunakwenda wapi. Na kulikuwa na utaratibu kwa kweli, waliagiza kila mkoa utoe taarifa ya kwamba mnapofanya sherehe yoyote, isiyo sherehe ya kucheza na kufurahi, lakini kiongozi aelezee, jamani, katika kipindi hiki tumefanya yafuatayo.
Ndio.
Mimi nakumbuka Baba wa Taifa mara ya kwanza mwaka 61 alisema tutawaita Waingereza baada ya miaka 10 waje waone tumefanya nini.
Ndio.
Na kweli mwaka 71 alihakikisha wamealikwa wazungu wote, hata ma DC mwaka 71 baada ya miaka 10.
Ndio.
Mimi nakumbuka DC wetu wa Sumbawanga alikuja, Mr. Stubbing alikuja kuangalia ya kwa miaka 10 kitu gani kimefanyika. Baba alitaka seeing is believing, kuona ni kuamini.
Ni kweli.
Alitaka msipige maneno tu, lakini watu waone vitu. Miaka 10 hii tumefanya mengi kuliko hata kipindi cha wakoloni.
Sawa sawa.
Lakini hiyo yote ilitokana kwa sababu na malengo mnayopeana ya kwamba jamani, katika kipindi hiki tufanye hili na hili. Mimi kwa bahati yangu nilikwenda Zanzibar miaka 10 ya uhuru. Nilikwenda Pemba kwenda kurekodi kwa sababu mzee Abedi Amani Karume alikuwa naye anafanya sherehe Pemba.
Ndio. Ndio.
Maanake ulikuwa ni sehemu ya muungano, ingawa sasa ni ya Tanganyika wakati huo. Sherehe ya miaka 10 ya Tanganyika, lakini na wenyewe walikuwa wanafanya.
Ndio.
Nikaenda Pemba na kwenda kurekodi. Wakati huo nilikuwa nafanya recording kwa ajili ya radio.
Sawa sawa.
Na nilishukuru kwa sababu ndio kipindi ambacho sasa unaanza kuona kwamba jamani, kumbe kwa miaka 10 hii kuna mambo muhimu tumeyafanya kwa ajili ya maendeleo ya watu. Lakini baba alikuwa anakazania maendeleo ya watu sio vitu, sio kujenga tu magorofa na nini, hapana. Hii fundisha watu, wape elimu ili waweze kutoa hiyo. Ndio maana mara nyingi huwa nasema Yaani mtu ukishamwelimisha upumbavu unakwisha. Unaona?
Ndio.
Mjinga ni mjinga, hajui kusoma na kuandika, lakini ukimfundisha anakuwa. Lakini mpumbavu ni mpumbavu, hata umfundishe. Lakini mjinga mpe elimu, atabadilika.
Sawa sawa.
Sasa hiyo kazi mojawapo kwa kweli ndio tuliona ilikuwa inatumika, na ndio kipindi cha elimu ya watu wazima. Ilipamba moto, hata ukiwa ni mzee utafundishwa tu. Jioni masomo ya siku hizo hawafanyi. Elimu ya watu wazima ilikuwa ni kipindi muhimu sana aliweka ili watu waanze kutambua ya kwamba pamoja na kwamba walikosa nafasi ya kusoma madarasa, lakini mpe elimu, atafunguka, atafanya mambo ya maendeleo na mtaishi naye vizuri.
Elimu.
Sasa ndio kipindi kwa kweli ni mimi nashukuru ya kwamba ulikuwa ni mwanzo mzuri, ingawa siku hizi tumeacha elimu ya watu wazima. Tumechukulia wengi sana wamesoma soma, ndio wanazeeka, lakini wamesoma soma wamepata elimu, lakini bado wengine ambao hawajui kusoma na kuandika.
Moja kati ya misingi ya mwalimu uliotueleza ni kuhakikisha ya kwamba elimu inatolewa, vijana wanapata elimu, watoto wanapata elimu, na hii misingi ilifundishwa tangu kuanzia katika misingi ya familia.
Sawa.
Hem, tuambie umejisikiaje baada ya mwanao dunia kumtambua kwa kupewa tuzo hii ya heshima ya Malkia Elizabeth wa Pili?
Ni kweli mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu binti yangu najua tangu akiwa mdogo alikuwa na tabia ajabu. Alikuwa na tabia ya kutaka asione watu wanaonewa. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, na mara nyingi wakati wafungwa walipokuwa wanakuja kusafisha pale kwetu, unajua sheria za mafungwa, huwezi kula ovyo ovyo, kunywa maji.
Ndio.
Anafikia mahali fulani, anatafutia soda, anawapelekea wafungwa.
Anawapelekea wafungwa.
Mpaka nikasema mtoto nini, anasema baba, hawa ni watu kama sisi, kwa nini wanashinda mpaka warudi kwao ndio wakanywe na nini? Na tangu asubuhi wako hapa nyumbani na soda zinakaa tu, hazina wenyewe wa kunywa, si wanywa. Basi bahati nzuri maafisa wa magereza walikuwa wanamruhusu mtoto anapeana bila kuniambia, anakwenda kugawa.
Naam. Kwa faida ya mtazamaji, jina lake alikuwa anaitwa Prudensia.
Alikuwa na Prudensia Paul Kimiti, Prudensia.
Okay.
Sasa nikasema mtoto hii tabia ameipata wapi? Kumbe hata shule waliniambia, shuleni kwao, kuanzia kwenye shule za sekondari, bwana, alikuwa kila wakati hataki kuona walimu wanaonea watu. Anasema lakini kwani mnaonea? Kama kuna shida mfundisheni, mwelekezeni. Anaweza kuwa mnafanya kitu haelewi. Tumia elimu kumfundisha. Tutafika mahali pazuri. Tunataka nchi iwe ya amani na tuli. Nikasema huyu mtoto sijamfundisha siasa.
Ndio.
Hivi ni ya kuja ni automatic kwa ajili amemwona baba yake tabia yake anavyoshughulisha watu. Labda anafuata nyayo, lakini anizidi mimi nisingekuwa natoa hapa ufungwa maji na cha soda. Yeye amevunja rekodi, ameshinda exactly.
Amevunja rekodi ya ndio.
Lakini alipokwenda kusoma, kwanza alisoma, bahati nzuri alisoma pale Moshi Primary School. Akatoka Moshi tukampeleka kaenda Weruweru, alitoka Weruweru kule Moshi tukampeleka akaenda Iringa Girls. Ingawaje Mbeya hakusoma sana, lakini tulimpeleka Iringa Girls kwa ajili ya sekondari.
Ndio.
Alipomaliza sasa, alikuwa na dada yake mkubwa sana ambaye alikuwa anafanya kazi huko Uingereza.
Ndio.
Akamwambia mwambie aje chukue degree yake asomee hapa degree, nitamtolea. Ndio tukampeleka kwenda kusoma Uingereza.
Uingereza.
Amekaa kule Uingereza na kweli amejitahidi. Na baada ya kumaliza akafanya kazi ya Her Majesty's Customs and Revenue, ni sawa na TRA ya huku.
Sawa sawa.
Amefanya kazi, lakini kwa taarifa yako, magazeti moja aliniletea limempa heshima. Alivuka viwango alivyopewa vya kukusanya mapato. Yeye alikusanya mara tatu ya viwango alichokuwa wamepewa.
Walivyokuwa wanakusanya
Kumbe wenzetu hata TRA ya huku huyu inapewa, sema we fulani utaweka fulani, we changue tu minimum yako ni, lakini alivuka mara tatu. Wakamshangaa kweli. Kwa nini? Kwa sababu anasema ukipewa kazi tekeleza kama ulivyoagizwa, usilete mambo ya kunung'unika, na kunung'unika, sema mbona amenipa nini?
ya kona kona.
Jaribu, ukishindwa ndio utakuja ueleze kwa nini umeshindwa. Alifanya hiyo, anasema baba, walinishangaa ya kwa mpaka ukaanza kusema labda unatuchongea. Kwa nini viwango vyao labda vilikuwa vidogo? Nikasema hapana, ni mbinu tu aliyotumia. Na yeye anasema mbinu aliyokuwa anatumia zaidi sio ya kukutana wale mnaowadaiana, msionane uso kwa uso, watakuonga.
Sawa sawa.
System tu ifanye kazi.
Ndio.
Mnabishana kwa system, wewe kama ulikutekeleza hivi basi. Hii mambo ya kukutana ndio sema chukua na hela ya soda kidogo.
Wanasema penye uzia penyeza rupia.
Kweli.
Yeye akasema hapana, sikutani nanyi, mitandao itafanya kazi.
Sawa. Itafanya kazi.
Njia nzuri sana pengine labda kwa wale ambao wapo kwenye mamlaka leo na masuala haya ya ukusanyaji fedha, itumike hii njia ya kimtandao zaidi.
Aka
Si lazima kwenda kuonana na mtu kwa sura, ndio wakati huo huo maneno mazuri yatapenyezwa hapo, ukajikuta unalainishwa vitu fulani fulani, unapunguza ule msimamo wako.
Sawa sana sana. Yatapita, sawa.
Ndio
Basi na kweli akafanya kitu cha ajabu zuri. Na ndio maana kila baada ya miaka mitatu huwa anapelekwa nchi za Commonwealth.
wewe huo unapelekwa huko yeye.
Wa yeye binti yeye. Na mwaka juzi alikuja hapa Tanzania kufundisha TRA ya huku.
Okay,
Aliletwa na British Council. Unajua British Council ndio ina sponsor watu.
ndio
Alikuja na wazungu wenzake watatu na yeye akiwepo. Walitembea, nadhani walikwenda South Africa, wakaenda Afrika Kusini, wakaenda wapi? Nchi za Commonwealth za Afrika. Kufundisha misingi ya kukusanya fedha. Sasa kwa taarifa yako, iko siku moja akasema, baba, nimeambiwa kwamba nafanya kazi nzuri sana. Na mimi nikashangaa. Kazi nzuri sana, nasema kazi ya revenue nzuri, lakini pia wameniteua niwe mmoja wa watu watakaogombea nafasi kwa watu wanaofanya kazi za kujitolea hizi nyingine za kutetea watu. Na kweli kazi yake kwa sasa ni kutetea watu, na watu wa Afrika na pia wa kutoka Asia.
kutetea watu,
Anawatetea kwa sababu anaona wanaonewa, hawapewi promotion kwa ajili ya rangi zao. Hata kama na qualify na kazi vizuri, naye anasema hapana, hiyo sikubali.
ndio.
Amewapigania na mpaka sasa wanamheshimu wote kule Wales, wanasema huyu ndio mkombozi wetu. Sasa ndio hao waliopiga kelele mpaka Queen akasikia, akasema kuna Waswahili hawaogopi hata kuambiwa, maana alishaambiwa kama unaona Waingereza wanatesa watu weusi, surudi kwenu.
Okay,
Aliambiwa hivyo, surudi kwenu. Akasema hapana, as long mwisha nipa uraia na haki sawa na Mwingereza yote, unless mmenipa kilemba cha ukoka, lakini nita act.
uraia,
Sasa mimi ninapozungumza ni pia ni Mwingereza, tutapambana tu mpaka mnichoke. Sasa bahati nzuri wazungu wanamsupport nao, wamempenda sana yule.
ndio.
Nasema kama ni haki, hata utapata gharama yoyote ya kusemwa na kufanya, usiogope, tekeleza wajibu wako. Na anasema nitaifanya.
Okay,
Mwaka jana ndio alinipigia simu, baba, nimeambiwa labda kati ya watu ambao watateuliwa, nasikia Queen amenipendekeza, lakini nimeandikiwa barua na waziri mkuu Doris Johnson, yule Boris Johnson wakati huo, ya kwamba wananifikiria, ila waziri mkuu akamwambia basi usitangaze kwa mtu yoyote mpaka orodha itakapotoka kwa Queen ndio utangaze.
ndio, sawa sawa.
Lakini mwanangu hakunificha, kaniambia, baba, nakwambia na wewe acha kumwambia mtu mwingine yoyote, usimwambie hata mama, maanake wakina mama.
Mashoga wengi.
Nikasema basi nitanyamaza, nitanyamaza, lakini of course nilimuona mke wangu.
Ndio, sawa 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 sawa.
Tunaaminiana sana kusema haya mambo yetu pamoja. Haya mambo bwana ngumu sana kuficha kama hicho.
Ni kweli.
Na kweli baadaye ndio katangazwa rasmi. Alipotangazwa basi ndio huyo mama akasema atapanga siku, ndio akafariki.
Ndio Elizabeth, ndio,
Yule Queen Elizabeth aliyemteua ndio akawa amefariki bahati mbaya, ndio wakamua baada ya siku ngapi, ndio wasema yule binti yake yule Princess Anna ndio akapewa kazi ya kutoa zile badala ya mama yake.
ndio, sawa sawa.
Namshukuru, lakini nasema mimi kwa kweli nilifurahi nisema mtoto sasa hata Waingereza wanamtambua.
Ni sifa kubwa sana kwa kweli, ni kweli.
Mwingereza ni conservative sana, hakupi ovyo ovyo hivi mpaka ameridhika na wewe kabisa.
Okay,
Tena alikuwa siku ile wakati wanapewa watu walikuwa kama 20 waliopewa, lakini Mswahili alikuwa peke yake, na sisi tuliondoka hapa, tuliondoka watatu, mimi, mke wangu na kaka yake.
ndio, aha, ndio,
Lakini tulioruhusiwa kuingia ni wawili tu, ni mimi na mke wangu, yule mwingine hamna.
sawa sawa. Aha.
Na Watanzania karibuni wote walikusanyika, maanake waliona jamani, hii heshima kubwa sana tunapewa, lazima tukamsupport mwenzao.
Heshima kubwa sana kwa nchi yetu.
Sasa umekwenda pale, lakini bahati mbaya hawakuruhusiwi ile jengo kuingia ovyo ovyo, ni special, ndio ikulu yao ile.
Safi sana, sahihi kabisa. Sawa sawa.
Kaingia watatu.
Haya, ni Paul Peter Kimiti, bado tuko naye hapa na tukiendelea kupata historia yake na familia yake kwa ujumla, na ndani yake kuna mazingatio makubwa kabisa. Waswahili husema maji hufata mkondo. Unafikiri Prudence ameipata tu hii tuzo ya heshima ya Malkia Elizabeth wa pili, au historia ipoje kwenye masuala ya nishani kwa ujumla ndani ya familia
Na ni kweli, unajua siku moja aliposema nimepata nishani ya Queen Elizabeth, nikaenda nyumbani nikakumbuka baba aliwahi kupata nishani hiyo ya Malkia Elizabeth, huyu huyu akiwa bado msichana.
ya Malkia Elizabeth?
Huyu alitawazwa mwaka 52, huyu aliyefariki juzi, na 54 ndio akatoa nishani kwa baba yangu baada ya miaka hii miwili.
Ndio.
Baba yangu alikuwa ni driver, anaendesha gari za serikali, anamuendesha DC.
Ndio.
Sasa DC alimpenda sana baba yangu, manake PC akija kunamteua baba yangu kwa kumtembeza sehemu yote hii
Na kipindi hicho ni kipindi cha ukoloni hicho
ukoloni. Hata wakati huo alikuwepo Sir Edward Twining, alikuwa ndio governor. Alipokuja kutembelea, baba ndiye alipewa hiyo kazi kumzungusha na gari, maanake si walikuwa wanakuja na ndege.
ya kumwendesha. Sawa sawa.
Sasa lazima mtafute driver ambao ni highly disciplined. Mzee Kimiti akaitwa, basi mzee kichwa kikavimba.
Haki yake bwana, lazima kichwa kivimbe.
Sasa unaona, naendesha nyinyi watoto na nyinyi, nataka na nyinyi mje mpate vyeti kama hivi. Alituambia kabisa kabla hajafariki mzee wangu, akasema nataka na nyinyi mje mpate vyeti kama hivi. Baba tujitahidi. Asema ndio, akanipa ule usemi, chezea mshahara wako usichezee kazi, chezea mshahara wako usichezee kazi.
Usichezee kazi.
Na akasema maana yake mshahara utaupata kama kazi yako unayo. Mshahara utaupata tu kama unatengeza kazi yako ipo, lakini ukichezea kazi utakosa mshahara, sio watakufukuza.
Ndio. Kweli.
Nikasema baba, mimi naheshimu, I will maintain, nita maintain hiyo baba.
Ndio.
Sasa tumeendelea, ndio binti sasa huyo akapata, lakini na mimi mwaka 87 nikapata nishani.
Hongera sana.
Nikapata nishani, yeah.
Kumbe na wewe una nishani.
Nilipata nishani tena tena inaitwa nishani ya Tanganyika, ni kubwa sana ile.
Okay. Alikutunuku nani katika viongozi wa nchi?
Mzee ni Rais Mwinyi, lakini kwa ajili nilikuwa mkuu wa mkoa Kilimanjaro kipindi hicho, aliyetuletea alikuwa mzee Idris Abdul Wakil, alikuwa makamu, alikuwa Zanzibar, rais wa Zanzibar nakumbuka, ndio alituletea rasmi, akaja kunipa hiyo medali kwa niaba.
Aha. Makamu. Ndio, ndio. Sawa sawa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.
Nikaona kumbe na mimi inawezekana. Sasa mtoto wangu niliposikia na yeye anapata nishani, nikasema haya mambo ndio nasema maji ya kupata mkondo.
Mkondo.
Nikasema Mungu wangu, huyu Mungu anatupenda sana, anatupenda sana.
Sawa sawa. Turudishe nyuma kidogo kwa upande wa baba yeye. Zaidi ya kumpokea Edward Twining tu, ndio ilitosha kupewa au lipo tukio lingine la kustaajabisha ambalo Waingereza walisema hapana, huyu mtu apate nishani hii ya heshima?
Hapana, kuna tendo fulani lilitokea. Nadhani hilo ndio liliongeza sifa kwa baba. Unajua, kuna siku moja kulitokea safari ya kwenda kuangalia sherehe katika wilaya hiyo hiyo ya Sumbawanga, lakini kwenda wilaya ambayo siku hizi inaitwa Nkasi. DC alitaka kwenda kuona shughuli za huko, lakini pia chifu wetu Mwene Kapele ambaye alikuwa ndio chifu wa Sumbawanga akataka na yeye ufatane na DC kwenda kuangalia sehemu hizo.
Naam. Ndio.
Sasa kilichotokea, zamani gari ambazo zilikuwa zinatumika ni Land Rover. Unafahamu Land Rover?
Naam.
Ambayo juu ni nyuma ni turubai tu. Viti viko viwili hapa kwa ajili ya passenger na driver.
Ndio.
Kumbe DC akataka aende na mke wake pia. Ikaonekana sasa chifu akae nyuma ya Land Rover, DC na mke wake wakae mbele na mzee Petro akae pembeni, ndiye anaendesha.
Ndio.
Mzee alipoona hivyo akasema pana, katika mila na desturi zetu huyu ni chifu wangu, ni mkubwa wangu, siwezi kumweka nyuma.
Ndio.
Kama inawezekana DC, kwa ajili unajua kama kuendesha, endesha, mimi nikae nyuma ili chifu akae nafasi yako hii.
Ndio.
DC naye hajui kuendesha. Yaani ajabu, kumbe wengi hajui kuendesha. Oh, gari ilikuwa ni mpaka ufundishe, ni utaalamu bwana.
Tena kwa kipindi hicho gari zinahesabika.
Sawa. Sawa, na zinaletwa specifically. Mtu anatoka huko amepewa jukumu. Hata sasa wanaoendesha ni kwa ajili magari yamekuwa ni mengi, lakini zamani ilikuwa gari peke yake Ufipa nzima.
Ndio. Naam. Naam.
Sasa mzee, sasa kilichotokea, DC akasema sasa tumfanyaje?
Sasa
Akasema katika mila na desturi, DC nakuomba kama unajua kuendesha endesha, lakini mimi nikae nyuma ili chifu wangu akae mbele.
Kwa mila na desturi zetu kipindi
Kwa desturi siwezi kumwacha chifu akae nyuma, pana. Mimi niko radhi hata kubaki, mkaenda wenyewe. Alijitolea, wengine angefukuzwa hata kazi.
ni kweli.
Basi DC, kwa taarifa yako, akaona huu mgomo utakuwa mgumu sana. Kama huyu atakataa na mimi sijui kuendesha, safari haiendi. Basi akakubali chifu akae mbele na mke wa DC.
Mbele
DC akakaa nyuma kwenye Land Rover. Wamesafiri mpaka nyuma, kurudi alimshika mkono baba.
DC akamshika mkono baba.
Akasema shika mkono baba, akasema wewe, sijaangalia mtu ambaye ana msimamo, anaheshimu kazi yake, lakini na mila na desturi zake. Ndio maana hata cheti hichi nikikupa walivyoandika, ana respect the British government and the local authorities.
Ndio. Okay.
Imeandikwa kwenye nini hiyo?
Sawa sawa.
Kwa heshima ya British na kwa heshima ya watu wake katika nchi.
Kumbe lilikuwa tukio kubwa sana.
Kubwa sana. Kwa mimi nilimshangaa nikasema, baba ungefukuzwa kazi, nilikuwa bado mdogo sana. Ungefukuzwa kazi. Baba tungekosa sasa hata kutulipia school fees. Akasema hapana. Kumbe iko ndani
Ndio.
ya damu.
Ndani ya damu.
Unaona hata mtoto mjukuu wake naye anakuja kufanya maajabu.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu sana.
Moja kati ya tukio kubwa ambalo nchi lilikuamini ni kusimamia matukio makubwa mawili. La kwanza kabisa ni tukio la mazishi ya hayati Mwalimu Nyerere, na la pili kuapishwa kwa hayati Dr.
Ndio.
John Magufuli.
Sawa.
Unayazungumziaje matukio haya mawili
Na hayo pia ni mambo ambayo unamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba hata wenzako wamekuamini kiasi hicho. Kwa sababu ukiangalia tuko wangapi? Tena viongozi tuko wengi sana. Na tukio yote yale mawili ni ya kitaifa, sio madogo. Alafu mimi sikuwa mtu mkubwa sema na cheo kikubwa sana, hapana. Kwa mfano wakati nakwenda kwa kusimamia mazishi, nilikuwa waziri wa kazi tu na vijana.
ya hayati Mwalimu Nyerere?
Ningetegemea ungemchukua waziri ofisi ya rais nani, wale ambao sasa ni waziri wakubwa kubwa wale kidogo. Lakini wakaja kunichukua mimi waziri wa kazi. Wakasema nenda Butiama. Nikapewa ndege asubuhi niondoke mapema kwenda kuwahi maandalizi yote. Nikaenda kule na kweli nikapewa heshima kubwa sana. Heshima ambayo nilipewa ambayo sijawahi, wenzangu sidhani kama watakumbuka kuna mtu yote alishawahi kupewa. Nikapewa, nilikuwa ni waziri lakini pia nikapewa cheo cha mkuu wa mkoa. Nikapewa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Mara na waziri kipindi hicho hicho.
Naam. Ndio.
Nafasi hizo sio rahisi. Sijasikia mtu mwingine akapewa nafasi hizo. Na walinipa makusudi mazima kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama inaongozwa na mkuu wa mkoa na mambo yote yale ni ya ulinzi na usalama. Sasa waziri ukijipachika pale, wewe ni nani katika sheria? Huna madaraka, huwezi kumwagiza hata RPC, anaweza kubali au kakataa.
Ni kweli.
Sasa ndio maana nikapewa nafasi. Alikuwepo Mheshimiwa Lugoye, alikuwa anaumwa kidogo, asingeweza mikikio, akasema pumzika.
Ndio.
Kipindi hicho kamwambia pumzika, mzee Kimiti afanye hiyo kazi. Ndio nikafanya kazi, nikasimamia yote yote mpaka tukamaliza.
Ya kusimamia mazishi ya hayati Mwalimu Nyerere. Naam. Na hili tukio kubwa la pili la kuapishwa,
Hata mimi siku hiyo nimekaa tu nasikia napigiwa simu na katibu mkuu ofisi ya rais. Mzee Kimiti upo? Nipo. Hali yako? Mimi salama. Bwana, tunakuomba tutatuma mtu mmoja kuja kukuangalia huko tuone, kwa sababu rais amependekeza wewe na Pius Msekwa ndio msimamie kuapishwa kwake. Itakuwa tarehe fulani. Afya yako vipi? Nikasema mimi niko okay. Utakuja mtu aje kupime suti. Nikasema mbona suti nazo?
Kumbe huwa mnashonewa na suti kabisa bwana.
Wewe ni special. Akupimie suti, kasema mbona nazo jamani? Akasema zimechoka. Rais amesema hizo za wazee. Ondoa, zimechoka hizi, tafuta nyingine.
Ndio.
Nikasema wacha aje. Basi bahati nzuri nilikuwa siku ya pili akaja mtu akasema twende tukapime.
Naam.
Tukaenda madukani hapo Dar es Salaam kuandika zile ready made na nini.
Naam.
Tukaangalia size yangu na nini, nikapimwa. Siku ya pili yake wanasema wameandaa tiketi ya kusafiri kwa ndege mpaka Dodoma.
Na pale kuna VIP treatment, imewekwa hoteli ya heshima ambayo siwezi mimi nisingeweza kulala kule kwa chumba kimoja shilingi 300,000.
No.
Wapi? Tumekaa kule, mzee Pius Msekwa akaja baadaye.
Mzee Paul, unasema tu hivyo 300,000 huwezi kwenye zumari hapa au? Haya, nimefunika hilo, tuendelee.
Kwa hela yangu mwenyewe nataka za shilingi 20 30. Na save na hela yangu kidogo.
Umefanana na Abdallah Ngali, mpiga picha wangu.
Unajua mtu asikudanganye bwana. Sisi tuko very careful bwana.
Sawa sawa.
Kama ni hela yako mfukoni, ukubali hata kidogo. Lazima usave kidogo ya kupeleka nyumbani.
Ndio.
Lakini basi tukafika, bahati nzuri tukakuta kitu wameandaa gari kila kitu.
No.
Na bahati nzuri tukakutana na mzee Msekwa, Pius Msekwa, tukasema ndio watu wakatuambia, jamani, tulikuwa tumepeleka orodha ya watu zaidi ya 20 ili achague mwenyewe.
Ndio.
Na unajua mzee Magufuli alikuwa hataki utani, anasema huyu hapana, ondoa, anakata mwenyewe, huyu toa, huyu mnaniletea na huyu toa. Ukaja na wafahamu wote.
Ndio.
Sitaki watakao nisimamia watu waulize, na huyu anamsimamia kweli na tabia zake huyu, unaona? Hivyo ilikuwa kazi kubwa sana. Akasema mzee Kimiti, tukufichi, mzee alitusumbua kweli. Napeleka orodha nyingine anazikataa, napeleka orodha anazikataa. Lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu, kumbe ananiamini. Ananiamini. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tukamaliza mambo yetu vizuri.
Okay.
Sasa mote kwa kweli nilijitahidi.
Au na kipi kama nasaha zako hasa wakati huu ambapo Jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongoza nchi?
Kwanza mimi tangu mwanzo falsafa yake ya kwanza ya kazi inaendelea ilinifurahisha sana. Kwa mdogo ilinifurahisha kwa sababu anasema anakubali yote wenzake walioanza, anaendeleza. Sasa speed ataongeza kwa speed zaidi, ambayo ndio kimetokea huko.
Ni kweli, kazi iendelee.
Hajaleta vitu vya ajabu, lakini ni yale wenzake walikuwa wameanza, na akasema tutapambana nayo. Mimi nashukuru hata kama ilani, mimi nimesoma ilani ya uchaguzi sana. Ukiangalia mambo yote karibuni ametekeleza. Tena mengine yakataka kuvuka mipaka. Ila watu wetu hawapendi kusoma, wavivu kusoma. Ungekuwa nasoma tulikuwa wapi, tuliahidi nini, ndio maana tukapewa nafasi ya kuongoza nchi, wangejua tumevuka malengo, tumekuwa mbali sana. Hivyo ana kila sababu ya kwamba uchaguzi unaokuja utakao rahisi sana kwa kutoa maelezo jitihada ambazo zimefanyika.
Naam.
Mimi nasema nitaomba tu tumsaidie rais. Tumpe watu kwa kweli ambao wana uchungu na nchi. Tumpe watu ambao wanaweza kusimamia vizuri maagizo yake. Tumpe watu ambao kwa kweli hata mambo yakiharibika wanajua namna ya kuyarekebisha.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Paul Peter Kimiti.
Asante sana. Shukrani, asante sana.
Hayo ni katika mengi ambayo tumeyapata kutoka kwake Paul Peter Kimiti, ambapo historia inatuonyesha ya kwamba aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, akahudumu pia kule Kagera katika nafasi hiyo hiyo ya mkuu wa mkoa, akahudumu pia kule Mbeya. Aliwahi kuwa waziri wa kilimo na alifanya mengi na mapinduzi makubwa katika kilimo chetu hapa nchini, na aliaminiwa pia kuiongoza Wizara ya Kazi na Vijana. Mpaka hapa tunasema hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Zumari mpaka wiki ijayo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, nyuma ya kamera nilikuwa naye Abdallah Ngali, hali kadhalika Ezekiel Mbaga, na upande wa script nilikuwa naye Nasra Najim. Mimi jina langu ni Jafari Mponda, mhariri wa kipindi hiki ni Emmanuel Zinga. Kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Tanzania twaitakia heri.